Mr. Pimbi, Umezungumza hapa kwamba wewe ni mtu mzee wa busara, ni mzee wa fakti, na ukasema msanii yote akifanya vizuri huna baya kumzungumza.
Yes.
Tunaye Diamond Platnumz, tunaye Alikiba, tunaye Harmonize. Ukimchukua Diamond ukamweka pembeni, kitu gani Harmonize anaweza kujifunza kwa Diamond?
Kitu ambacho Diamond anaweza kujifunza kwa Harmonize, anaweza kujifunza kwa Diamond zaidi, labda unaweza ukasema tunaweza tukampa credit yake, namna ya kutengeneza tension, namna ya kufanya maandalizi ya watu kupokea nyimbo zako, kuna maandalizi yake.
Harmonize anaweza kujifunza kwa Diamond.
So unatoa wimbo tu kiholela. Ukiangalia Mtu na Nusu, maandalizi yake, mjadala ulikuwa ni wa nchi nzima, dini zote zilikuwa zinajadili, viongozi wote walikuwa wanajadili. Baadaye ikaja Mtu na Nusu. Baada ya Mtu na Nusu kutoka, hakuna aliyeuliza tena, kila mtu alikuwa anaona alichokifanya Harmonize ilikuwa ni sahihi. So hiyo ndo akili ambayo mi naona Harmonize aliirithi kutoka kwa Diamond Platnumz. Hey, mbaya na mabaya, lakini ana mazuri yake.
Mr. Pimbi, kuna listi ambayo ilitoka siku ya jana masaa machache kama 13 14 hivi juu ya utajiri wa Diamond. Na kuuliza hivyo kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia vitu vingi sana.
Yes.
Kuna wanasema Diamond amewazidi Lil Baby na Da Baby, kitu kama hivyo, kwa utajiri wa $10 billion, kwamba huyu ana 5, huyu ana 8. Uhalisia upoje kwa jinsi ambavyo wewe unavyotazama, kweli Diamond atakuwa amewazidi hao wasanii wakubwa?
Sio kweli, hajawazidi hao wasanii. Unajua kuna vitu watu wanavikosea kutokana na uvumi ambao unavuma mtaani, not me. Uvumi unaovuma mtaani kwamba vitu vingi sana ambazo ni biashara za Diamond yuko shared na watu wengi, yuko shared na baadhi ya wafanyabiashara, lakini pale inasomeka kwamba ni vitu vya kwake mwenyewe Asake wa Tandale. Na wale wanaofanya takwimu wao hawajui kwamba yeye yuko shared na watu, wanachukulia ni vya kwake. Unafikiri wanamreti vipi? Wanamreti yuko juu, kumbe yeye tu ana share yake asilimia chache anachukua pale, lakini vile vitu sio vya kwake. Ni vitu ambavyo viko wazi, media ile, redio na TV, watu wanazungumza, wananong'ona kwamba sio vya kwake. Kuna mtu mfanyabiashara mkubwa amewekeza, katumia jina la kwake Asake wa Tandale. Hayo ni maneno ambayo wanasemwa. Lakini hata ile betting, wapo watu wanaosema mitandaoni kwamba sio beti yake, kuna mtu wa Kenya, wengine sio India, sio, kila mtu anazungumza la kwake. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, wale wanaotoa hizo ranking hawatambui kwamba yuko share, kwa sababu yeye anaonekana kama mmiliki wa hizo kampuni. Kwa kama anaonekana kama mmiliki, wanamrate kama moja ya matajiri wakubwa. Wanajua kabisa okay, unamiliki media, media thamani yake ni kiasi gani, radio, TV, hizo betting na nini. Kwa wanamrate juu, kumbe yuko chini. Ni msanii ambaye anapenda sana kuweka rekodi. Lakini kama umemchunguza Harmonize tangu ameanza kuwa na mahusiano na Posh Queen, unamwona Harmonize amekuwa na ukomavu. Unamwona Harmonize amebadilika, sio yule Harmonize wa kutengeneza story drama kila siku na mambo mengi, amebadilika. Unaona kabisa kuna ukuaji, kuna mtu amepevuka. Yaani kwa kifupi, Harmonize sasa hivi ameonyesha upevu, ukomavu wa hali ya juu. Ukizungumzia swala la ndoa, kwa sisi ambao ni wanafamilia, tushatoka tukaenda kwao na kina Posh Queen, tukafanya utambulisho, kwa maana kwamba kwenda kwa wazazi wa Posh Queen akatutambulisha, na sisi kama Konde Gang ama Harmonize akatoa dhamira yake kwa Posh Queen. Lakini pia na sisi tushamchukua Posh Queen tukampeleka mpaka Tandahimba huko Mtwara, utambulisho ukafanyika. Kwa hivyo familia zote mbili, nikiwa nazungumza familia ya Posh Queen pamoja na Harmonize, baba, mama, shangazi, mjomba, wanafahamiana na tayari Harmonize yuko kwenye process ya ndoa na Posh Queen. Kuna vitu tu ambavyo binafsi siwezi kuvisema kwa sababu vingine unawaachia wahusika, lakini Process ya kwenda kwenye ndoa ipo na hatua zimeshaanza kuchukua tayari. Lakini moja ya vitu ambavyo Harmonize aliniambia, ndoa yake itakuwa ya angani. Yaani anafunga ndoa juu ya ndege. Yaani akiwa katika ndege, private jet, angani ndoa inafungwa. Ambapo kutakuwa kuna ndugu, lakini pia anafikiria kualika marais wa nchi nyingi sana. Kwa hiyo atakuwa msanii wa kwanza kuweka rekodi ndoa yake kuhudhuriwa na marais. Ni vitu ambavyo Harmonize yuko navyo na ana plan hivyo vitu. Na Harmonize akidhamiria kitu lazima atimize. Kwa hivyo niwahakikishie tu Watanzania, ndoa ya Posh Queen na Harmonize ipo. Utakosa majibu. Maana kama Konde Gang ilikuwa ni kizuizi, kama ambavyo wengine wakati wanatoka Konde Gang walizungumza, ilibidi sasa tuone baada ya kutoka Konde Gang kuna hatua gani wamezipiga kwenda mbele. Hakuna, hatusemi kwa ubaya, tunazungumza uhalisia. Wasanii wote waliotoka Konde Gang wamepiga hatua kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Na hii inatuthibitishia kwamba subra na uvumilivu ni vitu vya msingi sana. Mwangalieni Ibra. Ibra alikuwa msanii wa Konde Gang. Actually ni msanii wa Konde Gang kama ambavyo hawa wengine walivyokuwa. Lakini kwa nini sasa tunakaa tunazungumza kwamba Ibra ndo msanii ambaye chipukizi kwa sasa mwenye mafanikio makubwa, ametoa hit song 3 ndani ya mwaka mmoja, zinafanya vizuri, zimemuingizia fedha nyingi sana. Mimi naweza nikawaambia, na hapa siri nyingine, juzi tulikuwa tuna sherehe pale Konde Gang ya kimya kimya ya sisi wanafamilia, tunasherehekea Ibra kuingiza zaidi ya milioni 200 katika wimbo mmoja wa dharau. Juzi tu wimbo mmoja umeweza kumuingizia Ibra zaidi ya milioni 200. Zaidi ya milioni 200 wimbo mmoja. Hatujazungumza uchuchuchu, hatujazungumza hii Bariki ambayo ni mpya itaingiza mamilioni mingapi, hatujui. Lakini haya mafanikio ambayo Ibra anayapata ni mafanikio ya uvumilivu pamoja na subra. Wasanii wetu hawa waliotoka Konde Gang, sio kwamba Konde Gang ilishindwa kuwapushi, walikosa uvumilivu. Na wapa uthibitisho. ZUCHU amekaa huko usafini zaidi ya miaka 3 akisubiria tu, hajasainishwa, amekaa tu, kila siku anakuja studio na kuondoka, almost 3 years, 4 years. Kama angekosa subra na uvumilivu, asingekuwa ZUCHU tunayezungumza sasa, ambaye huwezi kuzungumza wasanii wa kike wenye mafanikio makubwa ukaacha.